Shifting focus, ODM leaders led by Mombasa Governor Abdul Nassir and his Kisii counterpart Simba Arati reiterated the party's unwavering commitment to its role as the opposition. Addressing a large crowd, the leaders emphasized that ODM remains dedicated to holding the government accountable despite some of its members joining the administration. Governor Nassir clarified that the decision to release certain members to work with the government was made to quote-unquote save a sinking ship and not as a move towards a coalition with President William Ruto's government.
Mimi niko na wivu na mimi ni kijana mwepesi.
Maisha yetu ni chungwa, na wengine wakasema ya kuwa sijui mambo ya wheelbarrow, mambo ya nini. Mimi nikasema ya kuwa wale jamaa wanahitaji machungwa wapate vitamin. Sisi hatuko katika serikali, na mimi naomba Sir Charles Badi na wabunge wengine, be firm, be agile katika kazi yenu katika bunge.
Wakina Joe na Oparanya ndio waende wasaidia Kenya, si kusaidia Ruto. Waende wasaidia Kenya kwa sababu wanayo ujuzi tele. Kwa hivyo eneo hii Mombasa, Nairobi, Western, Kisumu, chama ni OD. Tujaungana na UDA. UDA na ODM ni kama maji na mafuta.
Mliona Mheshimiwa Ruto wiki mzima amekuwa Kisii, lakini nilimwambia vizuri kwamba ndugu yangu Mheshimiwa Ruto, sisi kama ODM hatuko katika serikali yako. Ile kitu tumefanya, tumepewa askari kidogo walinde amani, warudishe uchumi vizuri.
And that's the latest in terms of news making headlines. I hope you're adequately informed. Do keep it KTN for more updates later on. I'll be joining you at 9 p.m. My name is Jesse Rogers. Have yourself a good afternoon.